Fedha ambayo ilitekelezwa na kikundi cha Nabururu Amogesen. Kundi hilo lilianzishwa na aliyekuwa mbunge wa eneo hilo na pia aliyewahi kuhudumu kama waziri wa usalama Joseph Nkaissery. Lengo kuu la kundi hilo ni kuwawezesha watoto yatima kupata elimu. Kwa mujibu wa msimamizi wa kundi hilo Timothy Kores, amedokeza kwamba walionelea ni vema kuchangisha pesa kwa njia hiyo, maanake kama wangetegemea ufadhili kutoka kwa serikali, watoto wengi hawangemudu masomo. Kwa upande wao, wakazi wakifurahia hatua hiyo wakisema tangia mchango huo kuzinduliwa mwaka 2017 hali ya elimu imeboreka eneo hilo.
Na amesoma na ametoka kule remote, ametoka Meto Loirimirimi na amesoma na amemaliza, na tunashukuru Mungu kwa sababu ni wengi wamesoma. Na kile tunataka kuambia wazazi ama kwa jumla kaunti yetu, tusomeshe wasichana ama watoto wetu kwa sababu wamekuwa msaada, na tusiwe tunaona tu mtoto ajiwezi.
I'd like to urge our leaders to keep supporting us to educate the girl child, especially in this community. And I'd also like to urge the girl child from Maasai community to say no to early marriages, FGM, focus on going to school, make sure you pass well, perform well, get good opportunities, come to support your parents.
Kwa hii scholarship na basari ambayo wamepeana kwa wakati huu ni ya kiwango cha chini ukikompea na kaunti zingine kama Narok na kaunti zingine mbalimbali. Ningeomba ya kwamba waweze kuongeza ili fedha hizo ziweze kusaidia watoto walio wametoka jamii za chini ili tuweze kuepuka na maharambe kama hii. Hii ni kazi ya kwamba.